Anzia wenyeji wa kijiji cha Mbari wa Mboga katika eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri waliamkia taarifa za kuhuzunisha baada ya kuarifiwa kuwa watoto wawili walikuwa wameteketea hadi kufa. Chanzo cha moto huo wa saa 2 usiku hakijabainika. Inadaiwa kuwa mama watoto alitoka nje kuomba simu ili ampigie mumewe, lakini aliporudi baada ya muda mfupi akapatana na maafa. Moto tayari ulikuwa umeteketeza nyumba hiyo ya mbao ya vyumba vitatu na ni nyumba ambayo haina nguvu za umeme. Mama watoto alifika katika kituo cha polisi cha Mukurweini kuandikisha taarifa. Nyanya ya watoto alijaribu kuwanusuru, lakini jitihada zake zikaambulia patupu.
Nimekaa hapa nataka kusabisha vitu, nikisabisha nikasikia yani kama ushugu, sijui inatoka wapi. Nikisikia nikatoka nikaangalia, nikaona ni kama msichana kaa ni nini. Nikasikia watoto wanasema shosho kuja, shosho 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 kuja. Nikasikia, lakini nikaenda nafanya kazi hata kidogo ya kumasaidia watu. Wanakuja wanafanya kazi ya kutoa hii nini, lakini moto na shida watu wote, watoto wakafariki. Mtusaidie, hakuna boma ya kukaa na watu na hakuna pesa ya maiti yote, mtusaidie.